Jamani, mambo zenu, naitwa Mama Shea kwenda Sungusungu na jambo la mwanangu kwetu Mbagala Kiburugwa kuoa tarehe 17 mwezi wa 5. Tutaenda kuoa kwa Azizi Ali na Tarumbeta na Mkinda na Baikoko. Shughuli itaelekea ukumbini jioni Mbagala Kingugi. Kijola kile kile cha mchana ndo kiingilio hicho hicho, kijola 10,000 kwa 15,000. Ukiona uongei na mimi, si ruksa kuja kwenye shughuli yangu. Narudia tena, ukiona uongei na mimi, si ruhusa kuja kwenye shughuli yangu. Na kama unahitaji kuja kuangalia, kuja kwenye shughuli, uje tuonane na mimi, ununue kijola nikuruhusu mwenyewe ndo uje. Sio na vizia nimeingia na hujatambulishwa wala kadi hauna, maana mliingia mara ya kwanza niliwaacha tu, sio kama nimejaona nimewaoneni. Maana kuweka shughuli ndani kulipia ukumbi na maana ningeweka nje ndo ungekuja. Siseme baadaye nimwafukuza, sasa nitawafukuzeni. Na sio nitawafukuza, yani hatua kali itachukuliwa kisheria. Maana ana hila, mtu anavaa mdela wake kauvaa tangu asubuhi, anakuja kwenye shughuli ya mtu, ukimfukuza kurushie jiwe. Siogopi kulogwa kitambo sana, mwenyewe na dawa mpango mzima, dawa zingine.
Ziko
Maamina kwa wapi?
niko hapa lele lele dada.
Maamina njoo ongea sasa na wewe.
Nauza dada hizi.
Maasimu wako hapo. Hivi hapo.
Ndio. Naongea na maasimu wangu. Jamani, maasimu wangu.
Ah. Baruza hapo, baruza.
Oh, Mama Amina ana shobo. Mama Amina ajipendekeza kwa watu aka na utu 800%. Mama Shea leo kaja kanifuata winja winja.
Tena nimekuja kwao Manzese. Sijakupata pale.
Kanifuata winja, hela ya kumlipa huyu mtu mimi sina, hela ya kumlipa huyu mtu mimi sina, kafuata udugu, mimi namsuuza tu na soda baridi.
Maana pale umepanga.
Ila tutaonana kwenye jambo lake. Kwa hiyo mkijijua maasimu wangu au maasimu wa Mama Shea, msisogee eneo la tukio.
Huyu ndo anakaa kwenye geti, labda niwaambie. Yaani huyu ndo anakagua.
Mnamjua Kidali atakuja kumkandamiza mtu, mumpeleke polisi.
Kama nimekupigia simu mwenyewe, nimekualika.
Sijui unaelewa?